Uchambuzi wa magazeti ya michezo ambapo mbele yangu naanza na gazeti la Bingwa. Kazi imeanza. Mwambusi atinga uwanjani saa 9:50 akimbia na wachezaji. Yanga yaiendea Azam Bagamoyo. Na habari zilizopo pia katika ukurasa huu wa mwanzo ni pamoja na Simba wakimbilia jeshini Mbeya. Carlo Ancelotti amtabiria ukame wa mabao Ronaldo. Katika ukurasa huo huo pia Samata awania tuzo ya mchezaji bora na Xavi asema ilikuwa ni tuwe Man United. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa, habari kuu ni kama tulivyoona katika ukurasa wa kwanza, kazi imeanza Yanga na Simba wakimbilia jeshini Mbeya. Niyonzima ndani ya Ufaransa. Ni mashabiki wa Yanga wanaweza wasiamini, lakini ukweli ndio huo. Kiungo star wa timu hiyo Haruna Niyonzima yuko ndani ya Ufaransa. Samata awania tuzo Afrika. Na tukiingia katika ukurasa wa tatu, Migi anasema Yanga ndio nani? Tambwe awaandalia surprise Yanga na Maguli awachimba mkwara mabeki Prisons. Katika ukurasa huo huo pia tunaona habari picha ikiwa ni beki wa Yanga Mbuyu Twite akisalimiana na kocha msaidizi wa Yanga Juma Mwambusi wakati wa mazoezi ya timu hiyo kwenye uwanja wa Boko Veteran jana. Mwalianzi anasema Yanga wamelamba dume na Banyai anasema tupo vizuri kuikabili Sports. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa, habari kuu ni pressure. Ancelotti awatetemesha makocha wa England na Sterling anaswa tena akivuta shisha. Tukiachana na gazeti la Bingwa, tuna gazeti la Mwana Spoti ambapo huyu swali walahi niachieni, na anaonekana hapa Wawa na kuna wachezaji wengine wa Yanga vile vile. Giroud hasema Giroud hakuna kulialia. Na tukiwa katika ukurasa huo huo, Kimwaga kwake freshi tu anacheza kokote Simba. Mula aikonyeza Man United. Na tunazo habari picha ambazo zinaonekana ndio kukaribishwa kwa Juma Mwambusi katika klabu ya Yanga. Tukiingia katika ukurasa wa pili na watatu, ni habari picha zimetawala katika ukurasa huo. Alafu habari ni huyo swali nani. Tukiangalia vile vile katika ukurasa wa tatu, atakayechonga Mbeya City itakula kwake. Na katika ukurasa wa tatu, Samata apata zali jingine, Kimwaga kwake freshi tu anacheza. Katika safu ya dakika 90, Yanga yafumua benchi la ufundi. Na katika habari ya mechi kali leo ni Uholanzi dhidi ya Czech. Vile vile kuna habari kwamba RC Tanga azishtukia Coastal na Sports. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, hakuna kulia, hakuna kulialia, ndio habari kubwa iliyopo katika ukurasa huo. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, hapa tuna gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu ni Lowassa Mwanza jiandaeni. Katika ukurasa huo huo, Mkapa amvaa Sumaye akidai anapotosha. Tukitoka hapo tunakwenda kwa ukurasa wa pili ambapo NEC wasema vituo vya kura ni 65,100 na katika ukurasa wa tatu Kigoda afariki dunia. Tukiingia katika kurasa zenyewe kuna safu ile ya elimu ya mpiga kura ambayo inaendelea kutokea hapo jana. Na katika ukurasa huo wa pili ni kwamba NEC yatangaza idadi mpya ya vituo. Mutungi anasema viongozi wa siasa watulizeni wafuasi wenu. Tukiingia katika ukurasa wa tatu, wagombea urais kukutana kwenye mdahalo Jumapili. Wataulizwa maswali na kueleza sera za vyama vyao huku wananchi wakiwasikiliza. Katika ukurasa huo huo, jamii ya Hindu wajiandaa na uchaguzi mkuu.
Na tuna habari picha ambapo ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Twaweza Aidan Eyakuze akizungumza da hapo jana kuhusu mdahalo wa wagombea urais. Kulia ni mkurugenzi kutoka Campus Communications inayoandaa vipindi vya television Maria Sarungi. Dr. Kigoda afariki dunia ni habari nyingine iliyopo katika ukurasa huo. Katika ukurasa wa 4, Mkapa amvaa Sumaye akidai anapotosha wananchi. Kuna nukuu hapa: hivi kweli mimi na waziri mkuu mstaafu hatukufanya lolote kwa miaka 10? Ndio swali analohoji Mkapa na kujibiwa na wananchi, haiwezekani. Lowassa, jiandaeni. Tukiingia katika ukurasa wa 5, siku 14 za pilka pilka za uchaguzi katika nchi 5 Afrika. Na vile vile kuna kama habari ambayo ni fahamu, hii ni kubadili katiba. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi, habari za michezo, Samata Ture kuwania tuzo ya mwaka Afrika. Vile vile Kerr ataka kuvunja mwiko Mbeya City, na Yanga tunafanya hivi, ndio habari picha kama wanavyoonekana hapo, coach wa Yanga Van Pluijm na Juma Mwambusi. Tunaachana na Mwananchi na mbele yangu na gazeti la Mtanzania. Katika gazeti la Mtanzania habari kuu hapa ni Magufuli anasema sina mchezo, asema hayuko tayari kuona wananchi wakiumizwa. Bernard Membe azungumzia kifo cha Daudi Balali. Mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli akihutubia wakazi wa Lindi mjini wakati wa mkutano wa kampeni uliofanyika uwanja wa shule ya msingi Mpilipili hapo jana. Ndio habari picha kama tunavyoiona hapo.